Halo ndugu mtazamaji, popote unapotutazama, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini ni wakati ambao Mungu ametupa tena tujifunze maneno yake kupitia mimi niliye mtumishi wake. Na kabla tujaendelea sana, ninaomba niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati ambao umetupa wa kujifunza maneno yako. Ninaomba kwa ajili ya mtu huyu anayenitazama, Mfalme, ninaomba ukatupe roho ya uelewa na ufahamu. Mungu atakaposema maneno haya na atakapoyasikiliza, Mungu yakampe hatua katika maisha yake. Asante kwa maana Roho wako Mtakatifu yuko mahali hapa na atatusaidia Mungu kwa ajili ya kile ulichokikusudia kwa majira haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Leo nataka tujifunze somo linaloitwa kuijua thamani yako ya kweli. Kuijua thamani yako ya kweli. Kwa wewe uliyekata tamaa na kuchoka, kwa wewe ambaye unajidharau, kwa wewe ambaye inawezekana hujiamini sana, hili somo litakutoa na litakupa hatua mpya. Kwa wewe ambaye unaona watu wanakudharau, kwa wewe ambaye unajiona hauna thamani kwenye familia yako, mahali pa kazi ulipo, kwa namna yote ile ambayo unajiona ukijilinganisha na watu wengine, unaona kama watu wengine wako juu zaidi, nadhani hili somo litakusaidia sana. Na mstari wetu wa msingi utakuwa ni Yohana 3:16. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3:16, Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa nataka tuangalie. Unajua, ukiangalia duniani kila kitu kina thamani yake. Kila kitu kina thamani yake, kila kitu kina value inayoiwakilisha kile kitu. Unajua kiti ambacho nimekalia kina thamani yake. Hiyo simu ambayo unaitumia kutazama video hii au hiyo TV unayoitumia kutazama video hii ina thamani yake. Leo nikikuuliza hiyo nguo uliyovaa ni shingapi, utanitajia bei ya hiyo nguo uliyovaa. Ina maana hiyo ndio thamani ya hiyo nguo uliyoivaa. Sasa hata pesa yetu ya Tanzania, pesa yako hiyo ambayo unaitumia, iwe ni dola labda, iwe ni kwacha, hiyo pesa na yenyewe ina thamani yake. Ndio maana ukitaka kuibadilisha kuja labda kwenye shilingi za Kitanzania, kwa hiyo pesa yako watakwambia thamani yake ni kiasi gani. Na mi pesa yangu nikitaka labda ninunue dola, wataniambia dola ina thamani yake. Kumbe hata pesa ina thamani. Ndio maana wageni wa mataifa lazima waijue thamani ya hiyo pesa. Sasa nyumba unaoishi na yenyewe ina thamani yake. Nikija kukuuliza ni shilingi ngapi, utaniambia kwamba hiyo nyumba ni gharama yake ni kiasi gani. Sasa nani anayepanga thamani ya vitu? Nani anayepanga thamani ya vitu? Utajuaje kwamba kitu hichi kina thamani fulani? Nataka tuangalie vitu kwanza kabla tujafika kwenye thamani ya mtu ili upate kunielewa vizuri. Anayepanga vitu, kitu chochote kinapangwa bei na mtu aliyekitengeneza. Kitu chochote kinaamuliwa thamani yake na mtu aliyekitengeneza. Mtu aliyetengeneza gari ndio anayejua thamani ya lile gari. Mtu aliyetengeneza saa ndio anayejua thamani ya ile saa, na hata ikija kwenye soko, yeye ndio atakayeamua kwamba hii bidhaa iuzwe kwa bei gani. Ndio maana tunashangaa labda Wachina ni watengenezaji wa vitu mbalimbali, lakini utaona vitu vyao vina thamani ya namna tofauti tofauti. Thamani yake imetofautiana. Vitu wanavyoviuza kwenye soko la Marekani ni tofauti na vitu wanavyoviuza kwenye soko la Afrika. Wana vitu vina daraja la kwanza, la pili mpaka la tatu. Wana madaraja mbalimbali ya vitu vyao. Kwa hiyo unaweza kushangaa kitu ni hicho kimoja, lakini lina thamani tofauti tofauti kulingana na soko. Kwa anayeamua thamani ya hivyo vitu ni yeye aliyekitengeneza hicho kitu. Sasa ukija kwa mwanadamu kwamba nani anayeamua thamani ya mwanadamu? Nani anayejua thamani ya mwanadamu? Kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukidhani thamani yetu inaamuliwa na pesa tulizonazo. Hiyo ndio tatizo kubwa sana. Mara nyingi tunadhani thamani yetu inaamuliwa na mali tulizonazo. Kuna watu wengine wanajiona ni watu wa juu kwa sababu tu ya mali ambazo zinawazunguka. Wengine wanadhani thamani yao, wanajiona ni watu wa juu kwa sababu ya nafasi za kazi walizoshika, nafasi za kazi serikalini au nafasi za kazi kihuduma. Wengine wanajiona hata wa thamani kwa sababu ya huduma na vipawa ambavyo Mungu amewapa, kitu ambacho sio kweli. Nataka unisikilize kwa makini ili upate kuelewa kwamba thamani yako haiamuliwi na hali ya mazingira ulionayo.
Haiamuliwi na ndugu zako wanasema wewe ni nani. Inawezekana ndugu zako wanakudharau na unadhani thamani yako inaamuliwa na ndugu zako wanaokudharau. Unaweza ukadhani ukaona kuna vitu kwenye maisha yako unaona kama haviendi, unadharaulika, lakini nataka nikwambie kwamba thamani yako inaamuliwa na mtu aliyekutengeneza au na Mungu aliyekutengeneza. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa ukisoma mistari mitatu, kitabu cha Mwanzo kinaelezea mwanzo wa mwanadamu. Na ukitaka kujua thamani ya kitu chochote, lazima urejee kwenye mianzo ya kile kitu ambacho ndipo kutengeneza kwake. Kwa tunaposema tunapotaka tujue thamani ya gari, lazima tuende kwenye mwanzo wa gari. Mwanzo wa gari utakuwa wapi? Utakuwa kiwandani walipolitengeneza lile gari. Itakuwa kwa wale waliolitengeneza lile gari ndio tutaweza kupata thamani ya hilo gari. Kwa tunapotaka kujua thamani ya huyu mwanadamu pia inabidi turudi kujua mwanzo wa huyu mwanadamu. Ndio maana tukarudi kwenye kitabu cha Mwanzo, hapo ndo mianzo. Na kwenye kitabu cha Mwanzo inasemaje? Inasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Nataka uangalie mambo makubwa matatu ambayo nimejaribu kuyatoa kutoka kwenye hii mstari, huu mstari ambao tumeusoma kwenye Mwanzo 1:26. Biblia inasema hivi, Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa jambo la kwanza tunaona huyu mtu aliyeumbwa na Mungu ni nani? Alikuwa namna gani? Cha kwanza ni mtu ambaye alifanana na Mungu. Ndio maana Biblia inasema akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa maana nyingine, Mungu alimuumba mtu anayefanana naye, alitengeneza taswira yake mwenyewe, alitengeneza kopi yake mwenyewe Mungu. Hakuna mahali popote Biblia inasema kuna kiumbe ambacho kimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunaona ni kwa mwanadamu tu Biblia ndio inasema kwamba akaumbwa kwa mfano wa Mungu. Si kama nielewa. Nataka uanze kuelewa nafasi yako na thamani yako machoni pa huyu Mungu au hapa duniani ulipo. Na jambo la lingine ni kwamba mwanadamu pekee ndio aliyepewa nafasi hii, na jambo la pili, alikusudiwa atawale. Alikusudiwa atawale. Ndio maana Biblia inasema kwa sura yake akamuumba, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, samaki na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa Mungu kumbe alimuumba mwanadamu huyo wa kwanza ili aweze kutawala. Kwa ukitaka uelewe vizuri nafasi ya huyu mwanadamu, cha kwanza Mungu alimuumba mwanadamu aliyefanana na Mungu. Cha pili, Mungu alimuumba mwanadamu ili atawale duniani. Na cha tatu, alimuumba mwanadamu ili awe na ushirika na Mungu. Awe na ushirika na Mungu. Ndio maana mwanadamu wa kwanza alikuwa kila jioni anakutana na kuongea na Mungu. Kwa kama nikitaka nimuelezee mwanadamu ni nani, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ni nani, naweza nikaweka kwenye sentensi ambayo natamani uiandike na kuipigia mstari kwamba mwanadamu alikuwa ni mtawala mkuu wa dunia, mtawala aliyefanana na Mungu na aliyekuwa rafiki wa karibu wa Mungu. Huyu ndio mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Kwa kama unataka tukujue wewe ni nani, tunataka turudi kwanza kwenye origin yako, kwenye mwanzo wako. Sio mwanzo wako sio babu yako, mwanzo wako sio babu yako aliyekuwa maskini, mwanzo wako sio babu yako aliyekuwa hawezi, mwanzo wako sio mama yako aliyekuwa mgonjwa. No, mwanzo wako ni mwanzo kabisa wa uumbaji wa mwanadamu ambako ni kwa Adamu. Na usisahau kwamba tunapozungumza kwa habari ya Adamu, Biblia inasema kupitia Adamu vizazi vyote vimezaliwa. Kwa hiyo Mungu alipomuumba huyu mwanadamu aliyefanana na Mungu, sisi wote tulikuwa ndani ya viuno vya Adamu. Kwa hiyo kilichotokea sasa, dhambi ikaingia. Tunajua wote habari ya Adamu na mke wake wakatenda dhambi na Mungu akaondosha, na laana ikaingia duniani, maovu yakaingia duniani. Kwa kupitia wao dhambi ikaingia duniani. Na usisahau dhambi ilipoingia kwa Adamu ni iliingia kwa sisi sote kama wanadamu. Sasa ukisoma Warumi 5:12, Biblia inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu ya wote wamefanya dhambi. Kwa unaona, kumbe tunaposema mwanadamu ana dhambi anamhitaji Yesu, hatumaanishi kwamba wewe umetenda dhambi. Kwa kumbe unaweza ukawa, ndio maana tunasema kwamba tabia yako, hata kama una tabia nzuri kiasi gani, hata kama wewe hauibi, haulewi, haufanyi nini, bado una dhambi kama hujampokea Yesu Kristo. Bado una dhambi kama hujamwamini Yesu Kristo. Kwa nini una dhambi? Kwa sababu ya andiko hili hapa nilokusomea kwamba Kupitia Adamu, kati Adamu anaumbwa, sisi tulikuwa ndani yake, uzao na mbegu zote za wanadamu zilikuwa ndani ya Adamu. Kwa alivyofanya dhambi, dhambi ikaingia ulimwenguni. Kwa kila mwanadamu akawa ametenda dhambi. Kwa haijalishi wewe unampenda Mungu, unaenda kanisani, unarudi, unaenda, bado una dhambi kama hujamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukisoma sasa katika, ukirejea kwenye kitabu cha msingi nilichokusomea kwenye ile Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumbe hapo ndio inakuja suluhisho na dawa yetu, kwamba kama tulipata dhambi, kama sisi tumekuwa na wenye dhambi, kwa Yesu kutolewa, kwa Yesu kuja ulimwenguni ili tumwamini, ndio tunapata uzima wa milele na tunarejesha mahusiano yetu ya kwanza kama ambayo Adamu alikuwa nayo kabla hajatenda dhambi. Yale mahusiano ambayo nimekuambia ya kuwa mtawala wa dunia, yale mahusiano ambayo nimekuambia ya kuwa mtu unayefanana na Mungu, yale mahusiano ambayo nimekuambia ya kuwa rafiki wa karibu na Mungu, ndio yanarejeshwa tunapomwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ukisoma kitabu cha Yohana inasema hivi, kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie. Hebu ngoja nikupe mfano mmoja. Kwa mfano nikakwambia hivi, kila mtu atakayeshika hili shati nitampa shilingi au nitampa $10 au nitampa shilingi 20,000. Kama wakinishika watu watatu, ni nani anayestahili kupata ile hela? Ni nani anayestahili kupata ile dola 20, 20,000 au dola 10? Nani anayestahili? Ina maana wote watatu watastahili kwa sababu kila mtu amenishika. Kwa Biblia inavyosema kila mtu amwaminie, haisemi kila mtu anayesali, haisemi kila mtu ambaye anaenda kanisani, haisemi kila mtu aliyebatizwa, haisemi kila mtu ambaye anaomba. Inasema kila mtu. Maana nyingine anaposema kila mtu amwaminie, maana nyingine wewe umo katikati yao. Anaposema kila mtu, maana nyingine mchawi yumo katikati yao. Anaposema kila mtu, maana nyingine mwizi yupo katikati yao. Anaposema kila mtu, maana nyingine kahaba, mzinzi yumo katikati yao. Maana nyingine anamaanisha kila mtu amwaminie. Kwa nafasi ya kumwamini Yesu na kupata uzima milele imefunguliwa, iko open kwa kila mtu ambaye anataka kumwamini Yesu. Na usisahau, tunapomwamini Yesu, ukisoma Warumi 10:13 anasema hivi, kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Kwa maana nyingine, thamani yetu sasa, kama thamani yetu ambayo Mungu alitupa, ile thamani ya kwanza kabisa ambayo nimekwambia sisi tulikuwa watawala, sisi tulikuwa ambao tumepewa kumiliki, sisi ambao tulikuwa ni watawala, sisi ambao tulifanana na Mungu, sisi ambao tulikuwa marafiki wa karibu na Mungu. Tulipoteza ile thamani yetu, nafasi yetu machoni pa Mungu kwa sababu ya dhambi. Kwa Yesu, tunapomwamini Yesu, maana nyingine anakuja kuturejeshea thamani ambayo tulikuwa nayo toka mianzo. Kwa hiyo nataka ujue kitu cha kwanza kwamba kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kurejesha, urejesho wa thamani yetu unaanzia tunapoamini kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hiyo ndio hatua kubwa ambayo inarejesha thamani yetu. Kwa thamani yetu hairejeshwi. Kuna watu wengine wanakuwa na hasira na familia, nasema ngoja nipate pesa watanikoma. Mimi nadharaulika kwa sababu sina pesa. Mimi nadharaulika kwa sababu sina cheo. Sikiliza mpendwa, unajidanganya. Thamani yako haiamuliwi na pesa. Unasema mimi nimedharaulika kwa sababu sijasoma. No, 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 no. Hayo majibu ulionayo sio sahihi. Thamani yako inapatikana ndani ya Kristo Yesu. Thamani yako ambayo tangu mwanzo Mungu alikusudia uwe nayo ni ile ambayo ilikuwa ndani ya Adamu kabla hajatenda dhambi, na ni thamani hiyo hiyo ambayo Yesu amekuja kuirejesha kwako. Kwa unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo anarejesha ile thamani tena, thamani ambayo inakupa kutawala tena, ina maana nguvu na nafasi katika ulimwengu wa roho, na thamani ambayo inakupa tena mfanano na Mungu, yani unakuwa una ufanano tena na Mungu, unakuwa na ushirika na Mungu na thamani ambayo inakupa tena kuwa rafiki wa karibu na Mungu, yani kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Sasa kwa nini hatuvioni vitu vya thamani? Kwa nini? Wewe nikwambie kitu kimoja. Ukisoma Warumi 5:8, Biblia inasema hivi, bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Anasema alikufa tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa kumbe Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya wenye dhambi. Yesu alitufia sio kwa sababu tulipokuwa tukiimba. Watu wengi walio wa Kristo Muda mwingine watu tunasahau, tunadhani Yesu anatupenda kwa sababu tunaenda kanisani au Yesu anatupenda kwa sababu tumeokoka, lakini tunasahau kwamba Biblia inasema Yesu alitupenda tungali wenye dhambi. Na kama Yesu alitupenda tungali wenye dhambi, ina maana bado hata sasa anawapenda walio na dhambi. Ndio maana kwenye Mathayo 9 sura ya 9 mpaka 12 anasema wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Kwenye ule mstari wa 12 anaongelea kwamba Yesu alikuja kwa sababu ya wewe mwenye dhambi, kwa sababu ya yule mwenye dhambi. Yesu yupo kwa ajili ya kukuokoa ili akurejeshee thamani yako. Ninaamini vitu unavyovitafuta, wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Acha kutafuta vitu, itafute thamani yako kwake kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukaona jinsi gani ilimgharimu Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Marko 5 mstari wa kwanza mpaka 13, Biblia inaongelea kwa habari ya yule mtu aliyepagawa na pepo, na Yesu akawatoa wale pepo wakawaingia nguruwe wapatao 2000. Ukiangalia kwa hesabu ya haraka haraka, gharama ya leo ya wale nguruwe ni zaidi ya milioni 200. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka tu, tuseme thamani ya yule mtu mmoja, hela iliyotumika, angeweza kuwauza wale nguruwe, inawezekana angepata pesa nyingi sana, zaidi ya milioni 200 shillings. Lakini angalia, aliamua Yesu, yani hakuona kitu kupoteza wale nguruwe wote, hakuona kitu kupoteza hiyo pesa yote kwa ajili tu ya mtu mmoja kufunguliwa. Ndio ujue thamani ya mtu machoni pa Mungu jinsi ilivyo kubwa. Biblia inasema kuna furaha mbinguni mwenye haki mmoja anapoamua kutubu. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Na nataka nikwambie, thamani yako haiamuliwi na fedha ulizonazo. Thamani yako haiamuliwi na nafasi ya kazi ulionayo, haiamuliwi na elimu ulionayo. Thamani yako iko machoni pa Mungu. Mpendwa, usikubali kudharaulika au usikubali, usiwe mnyonge kwa sababu unajiona hauna thamani machoni pa watu. Inafikia kipindi mpaka watu wanajiua, wanadhani hawana thamani tena. Nisikilize nikwambie, una thamani kubwa kwa sababu uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Una thamani kubwa kwa sababu ulipewa kutawala, ulipewa kazi ya kuifanya hapa duniani. Una thamani kubwa kwa sababu wewe ni rafiki wa karibu wa Mungu. Ni kwa sababu tu hujajua thamani yako kwa kumkubali Yesu Kristo ili arejeshe thamani ya tangu kuumbwa kwa binadamu wa kwanza. Ni maombi yangu siku ya leo, uitambue thamani yako. Usichoke tena, usikate tamaa tena. Itazame thamani yako ndani ya Kristo Yesu. Itazame thamani yako ndani ya Mungu aliyekuumba. Yeye ndio anayejua thamani yako. Ndio maana akakupa kutawala. Ndio maana akakupa kufanana na yeye. Ndio maana akakupa ushirika, yani access, uwezo wa kuweza kuwasiliana na yeye. Ni kwa sababu tu ulikuwa mbali na hujui, ndio maana ukashindwa kumpokea Yesu ili vitu vyote virejeshwe tena kwenye maisha yako. Ni maombi yangu kwako siku ya leo kwamba ule ushirika, kwamba ule mfanano wa Yesu na ile thamani yako machoni pa Mungu utaitambua kuanzia siku ya leo, kwamba wewe huhitaji tena kujitetea kwa watu kwamba wewe ni wa thamani. Magari, yawezekana hauna gari, lakini haimaanishi hauna thamani machoni pa Mungu. Yawezekana hauna nyumba, lakini haimaanishi hauna thamani machoni pa Mungu. Yawezekana hauna vitu vingi, hauna nguo za kuvaa, lakini haimaanishi kwamba hauna thamani machoni pa Mungu. Na nataka nikwambie thamani yako machoni pa Mungu ni sawa sawa na yeyote yule ambaye yuko na Mungu afu ana vitu hivyo vyote. Kwa ukiwa ndani ya Kristo Yesu una vitu vyote, thamani yako bado ni sawa na yule mtu ambaye hana vitu vyote lakini yuko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hebu jitambue kuanzia siku ya leo kwamba Mungu ana mpango na wewe, na thamani yako haitaamuliwa na kitu chochote katika dunia hii, bali imeshaamliwa na Mungu aliyekuumba. Na ndani ya Kristo Yesu Kristo, ndani ya Kristo Yesu tunarejesha thamani yetu na tunakuwa watu wa maana tena machoni pa Mungu. Nataka niombe na wewe sahihi. Wewe ambaye unajisikia kuchoka, umejisikia kudharaulika kwa muda mrefu, nataka utambue, nataka niombe na wewe kwamba thamani yako inakwenda kurejeshwa. Lakini wewe ambaye bado hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nimeshakwambia thamani yetu inapatikana kwake yeye Yesu. Thamani yako yetu haipatikani kwa namna nyingine yoyote ile. Hivyo vitu ambavyo unataka kuvifanya hivi ili vikupe thamani sio vitu vilivyo sahihi. Kwa nataka niombe na wewe, njia pekee ya kurejesha thamani yako ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sababu yeye ndio anayejua thamani yako, kwa sababu ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo hebu omba na mimi maombi haya ukiwa mahali ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu leo. Lifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote leo. Yesu, Fanya makao ndani yangu, nifanye kuwa mwana wako, nijaze kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Ngoja niombe nawe pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu ali hai, ninaomba kwa ajili ya ndugu huyu anayenitazama, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu Bwana, ninatamka nguvu zako zishuke sahihi, thamani yako Mungu irejee kwenye maisha yake kwa jina la Yesu ali hai. E Mungu, alijisikia kudharauliwa na kuchoka, ukamuuishe kwa upya katika jina la Yesu ali hai. E Mungu, huisha maisha yake sasa kwa utukufu wa jina lako Yesu, thamani yake ikarejee ndani yako Kristo Yesu. Mungu, mshike kwa nguvu za mkono wako katika jina la Yesu, mjaze kwa Roho yako Mtakatifu, mpe nguvu ya kutimiza kusudi ambalo umeliweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Natamani niombe na wewe ambaye uko mgonjwa, unaweza ukaweka mkono wako popote ambapo unaumwa. Nataka niombe na wewe. Kama ni mkono, weka kwenye mkono, kama ni mguu, kama ni mwili, sehemu mbalimbali za mwili, weka mkono wako kichwani ili niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, natamka uponyaji wako juu ya mwanamke huyu, natamka uponyaji wako juu ya mwanaume huyu, natamka uponyaji juu ya kijana huyu, mzee huyu. Kila roho ya madhaifu na kuamuru toka, mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaing'oa roho ya udhaifu ndani yako sahi kwa jina la Yesu, uwe mzima. Kipofu ukaone, kiziwi ukasikie, kiwete ukatembee, na kila changamoto kwenye viungo vya mwili wako, figo, maini, moyo, vikapokee uzima na viwe sawa katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, asante kwa ajili ya uponyaji wa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Usiache kutufuatilia vipindi vyote kwenye chaneli yetu, na naamini utakuwa na siku ya baraka, na usiache kufanyia kazi yale ambayo unaendelea kujifunza. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Shalom, shalom.